Matibabu ya Mheshimiwa Lissu kwa muda kwa mwezi Septemba yalitumia jumla ya shilingi za Kenya 10,687,316, ambazo kwa fedha za Kimarekani ni sawasawa na dola za Kimarekani 106,873. Kwa fedha za Kitanzania zidisha mara 2250. Kwa mwezi Oktoba hadi naondoka Nairobi, gharama ya matibabu ilikuwa ni 3,020,000 ya Kenya. Kwa hiyo kwa ujumla wa miezi hiyo mpaka tarehe 12 juzi, gharama ya matibabu ilishafika fedha za Kenya shilingi 130,000 milioni, fedha za Kenya 13,708,156, ambazo kwa rate ya dola moja ya Marekani sasa na shilingi 100 za Kenya. Kwa rate hiyo ya exchange maana yake ni kwamba ni sawasawa na dola 130,000, ni sawasawa na dola 137,856. Hizi ni fedha za matibabu yote hadi siku ya tarehe 12 mwezi wa 10. Gharama ya madaktari waliomtibu Mheshimiwa Lissu ilikuwa ni sawasawa na fedha za Kenya shilingi 4,644,000. Hili ni jopo la madaktari 12 wa fani mbalimbali ambao kwa kweli walipigana usiku na mchana kupigania maisha ya Mheshimiwa Lissu. Sasa kwa dola za Kimarekani hizi ni sawasawa na dola 46,440. Hizi ni fedha tu za kulipa madaktari bingwa mbalimbali ambao walikusanywa Kenya nzima kuja kujaribu kumhudumia na kumwokoa Mheshimiwa Lissu, na tunawashukuru, japo gharama ni kubwa, lakini sio kubwa kama maisha ya ndugu yetu Lissu. Kwa ujumla wake hadi tarehe 12 mwezi huu wa 10, gharama ya madaktari pamoja na matibabu, theater, pharmacy, department ya radiology, maabara, damu, kila kitu combined, pamoja na mahali pa kulala, ni jumla ya fedha za Kimarekani milioni 18, fedha za Kenya 18,352,156 hadi tarehe 12. Sasa hizi fedha kwa fedha za Kimarekani ni sawasawa na dola 183,521. Ni fedha nyingi. Kwa hela za Kitanzania, nitaomba ndugu yangu mwalimu apige kwenye kalkuleta, dola 183,521 zidisheni mara 2250, 2250. Sasa inaweza ikapungua kidogo, rate inacheza. Kwa fedha za Kitanzania ni jumla ya shilingi 412,472,250. Kwa shilingi milioni 400 na kitu na zaidi. Na bado safari inaendelea. Hatutachoka, na nawaomba msichoke wa Tanzania. Tuna uhakika Mheshimiwa Lissu atarudi barabarani, atafanya kazi yake, na Watanzania wataendelea kufaidi matunda ya kazi yake.